Aidha, amewashutumu viongozi wa upinzani kwa kuingiza siasa za ukabila katika suala hilo ili kujipatia umaarufu. Mwanahabari wetu Fred Wambua na taarifa kamili.
Baada ya wafanyabiashara wa soko la Gikombaa Nairobi kubomolewa masoko yao na serikali, swala lililoibua hisia mseto kutoka kwa hata viongozi wa kisiasa. Rais William Ruto amevunja kimya chake akisema kuwa serikali itawekeza mabilioni kujenga soko la kisasa, akiweka wazi kuwa wafanyabiashara hao ndio walimwagiza kuwajengea, kwani wanakabiliwa na mazingira machafu ya kufanyia biashara.
Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea. Kukinyesha wanavaa gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao, hawa wafanyabiashara wanunuzi wao hawakuji.
Rais akiwajibu viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua na kusema kuwa nia yao si kufurusha wafanyabiashara, hivyo sio vyema kuingiza siasa za ukabila katika swala hili.
Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyibiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao, na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali soko ya Gikomba ijengwe. Traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza akasema, sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba, wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe.
Jawabu sawia limeelekezewa Gachagua kuhusiana na madai yake kwamba bima ya SHA itasambaratika chini ya miezi 6 ijayo, rais akiweka wazi kuwa kiongozi huyo hana ufahamu wowote, kwani hata Wakenya zaidi ya milioni 30 wamejiandikisha na bima hiyo.
Hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi 2 3 inayokuja.
Ni makabiliano ya kisiasa kati ya upinzani na serikali wakati ambapo uchaguzi mkuu unakaribia kufanyika mwaka ujao. Fredrick Wambua, Undugu TV.